Yeah, so tuliko kwa mindset, kubadilisha mindset.
Yeah.
So nikakuuliza kuna shetani?
Shetani. Hakuna shetani. Shetani exist.
Mbona?
Shetani ni tunaweza kuwa shetani sisi wenyewe ama tukuwe Mungu at the same time.
Ha, nikuulize kuna time unasikianga okay, kuna evil things zenye zi happen kwa maisha. Kuna mtu anaweza kuambia anapiga nguo usiku, anatandika nguo usiku na devo. Sasa huyo ni nani ndiye anampiga?
Acha nikwambie kitu. Ndio kitu kaa hiyo ihappen kwanza, lazima ukuwe umeconvince mind yako kabisa that hiyo kitu ni real ndio happen.
Lakini vitu zingine zina happen hadi watoi
It all begins here.
na kwa mtoto.
Neza hadi kwa mtoto. It all begins here. We all have minds. And mind and matter are one. So mi naweza kuambia saa hii, naweza convince mind yako tukitoka nje we shall see a red car and we shall see a red car. Mind yako ikisha believe tutaona hiyo gari ya red, tukitoka pale nje lazima tutapatana nayo hadi kwende aje, lazima itatokea. It doesn't matter the time between, but tukiwa na wewe tutaona red car. The same way a pastor, not even a pastor, tuachane na pastor, sitaongelea pastor.
Lakini
Daktari, ushaisikia kitu inaitwa placebo effect? Ushaisikia? Hiyo kitu ni daktari anakupatia maji, ni tembe iko na maji ndani, lakini hata kwambia iko na maji. What the doctor will tell you that take 2 times 3 and you'll get healed. So ndio ukuwe healed, utakuwa umeamini hiyo daktari, huyu daktari kenye amenipatia ni kitu legit, na nikikunywa hii kitu najua nitapona. So the emotional conviction of your mind that that thing will come true makes it come true.
So ni faith.
I cannot call it faith because faith is believing in the unseen, si ndio? What I can say is it is like you know it will happen. Uko na ile, naona what drives it is confidence. Ukiwa na confidence hii kitu ita happen, lazima ita happen no matter the consequence. No matter the circumstance. Sorry.
So unatry kuniambia kuna zile vitu zenye tulikuwa tunaambiwa ati believe ama faith move mountains.
I got a question for you. How do the news or weather forecast know that tomorrow will rain? Do they call God and ask God, "God, will tomorrow rain?"
I think ni technology. Si technology sahii ndio naona inafanya nini hizi vitu.
Technology is not usually 100%. Unaweza pima kitu hata with the strongest instrument in the world, uipime na results can change. Technology is not usually 100%. So I'm going to tell you this. They'll use the news and the newspaper. Waseme kesho kutanyesha. So because people have put their trust in the news and in the newspaper, wako na hiyo conviction that hii message ni legit. And because mind and matter are one, once wameamini hiyo kitu ni real, so nikikwambia news ikikwambia kesho itanyesha, kila mtu ameamini kutanyesha, kutanyesha. We control the weather with our minds.
Mahali penye hatujaelewana ni hapa pa. Kuna mtu hupigwa usiku.
Yeah, to that is to explain to you. That guy lazima akuwe ameamini mashetani ni real, si ndio? Mashetani ni real. And mind and matter are one. Without mind you cannot see matter.
Lakini kuna watu pia wana confess. Kuna watu wana confess niliingizwa kwa okay, are you trying kuniambia story na Illuminati it doesn't exist?
It exists.
Story na Freemason na uh-huh.
Sijasema hivyo, it exists.
And now Sasa hizi Illuminati na nini, wataka kuniambia ile si secret nini society?
It is a secret society, yeah. But the idea that watu wako nayo kwa street sio kenye ina happen huko. Kuna watu wengi wanachachisha ati mara yes, mara vitu kama blood sacrifice nini, some of them are exaggerated. What happens is they have rules, they have these rules on what they do, and na kila mtu mwenye ameingia kwa hiyo group, tuseme na wewe tukuwe tumepanga kitu na wewe, we have to make a covenant together ndio ikue success, because once you break that covenant, that thing won't be a success. You have to agree on something. So that what happens there, but there's some details which are exaggerated.
Kama sacrifices
Ati kama ati nimeingia, nimepeana mama yangu, nimepeana baba yangu, nimepeana sister yangu, vitu kaa hizo. Some of them are crap.
haziko.
Sijasema ziko, but some of them are crap.
Okay, nauliza Illuminati ni evil society?
It's not an evil society.
So ni Holy Ghost.
It's not a Holy Ghost either.
Wako na power? Is there any power extra na power ya nini normal human being?
Actually, the power that, oh, the power, okay, they don't have power and any, they are not better than you. What they have, they have the rules that apply to the universe. They have those, what do I call, like codes on how the universe operates. Wanajua hivi ndo, hivi ndo, hii ndo inaendanga hivi, so I have to do this so for this to happen. Like for example, to get rich, there are some things I have to do. For example, I have to change my internal state to match the thing that I want, because Bible yenyewe inasema a man cannot receive anything unless it is first given from the kingdom of heaven, na heaven iko ndani yako. So to receive that thing, I have to change my internal state first. So they have those rules on how the world governs, na hizo rules ni wao pekee wanajua, and anyone that gets into the society knows the rules. But they don't give you the rules for free. There's something they ask in return.
So
Maybe they can ask for your fame. They can control your fame and tell you what to put out there. They can ask for that. You can sign a contract with them and they ask for you to give your influence.
okay,
They can control your influence.
hiyo influence ina glorify nani?
It does not glorify anyone. So unataka kuniambia ati shetani alitoka hell, akakuja earth, akakaa chini na akacreate society na akaambia watu wamfanyie vitu fulani?
But uliniambia kuna hell,
Yeah, hakuna hell,
so hakuna shetani,
hakuna shetani. It is us, only us.
kuna Mungu,
Kuna Mungu, yes. There's only one power which lives inside of us. And the lower the power of hiyo power inaitwa consciousness. If you're on low consciousness, you are an antichrist. If you're on high consciousness, you are a Christ.
so hakuna judgment.
Hakuna judgment. As I told you, it's only karma. There's a consequence for everything that you do.
Kwa hivyo tukishatoka hapa duniani we are clean,
You are clean. As long as wewe hukufanyia msee kitu mbaya, you're okay. Because karma exists. So what you did will come back to you one way or another.
lakini wengine wanakufa kabla hawajalipa.
Yeah, that's what I'm telling you. Huyo jamaa atalipa in the next life. Reincarnation pia iko.
So in a simple way, hakuna mbinguni na hakuna hell, tunaishi duniani milele.
We create our own hell and we create our own heaven. Like the last time I was telling you, you can create your own heaven by saying TikTok hailipi. That is cursing yourself. You know how words are powerful. Kuna time unasemanga kitu na ina come to place.
So once useme TikTok hailipi, that's how it will be. You have created your own devil. You have created your hell for yourself. So the world will try to bring things to make you right. As within so without. So ukiwa huku ndani uko na hiyo kutojiaminia, that's how the world will reflect to you. Itakuletea evidence to prove you're right.
So are you trying kuniambia maskini anakosa kumake it kwa maisha sababu I believe?
Sababu haja change internally. You have to change internally first for you to change your world externally.
Lakini vitu zingine, lakini matajiri wengine bado pia wanaishi kwa luck.
What do you, how?
Set ni like si believe na si bidii, wengine wanaishi kwa luck. Like unapata ni bahati tu. Like hata yeye mwenyewe ukamuuliza amefika mahali yako aje, pia yeye ajui, hana idea.
An idea. Maybe unconsciously alichange his internal state. Unconsciously.
But do you know, okay, unajua kuna watu wao try vitu na zina work out hata kama, yeah, okay.
Yeah.
Ushai encounter msee mwenye anakuambia "I started this, lakini imagine hata sikuwa nafikiria ita work."
So I want to tell you this. Kuna hiyo kitu alikuwa anafanya. Maybe is that talent or in that thing he was not forced by anyone. He was at peace. That peace change your internal state, consciously or unconsciously. It will change your internal state because you'll feel like everything is alright, everything will work out. I'm doing what I love, I'm okay, I'm enough. And the world will reflect your internal state.
So unataka kuniambia ukikuwa na doubt, kuna wale watu wenye wao huanza kitu na doubt.
Yeah. For I had, let me tell you something.
So unaweza kuwa wewe mwenyewe ubelieve lakini
A doubt does not never ends. I doubt myself even today. Doubt never ends. It is always there. It always come in form of thoughts. Itakwambia hii kitu haiwezi work out. Ama inakuuliza, what if it doesn't work out? What if this happens? What if I lose my money? What if I don't get customers? Hiyo inakujanga in form of a thought. So you don't have to attach yourself to that thought. You have to see your goal clearly, where it is, where you want to be, and be that person today, internally. If you be that person today internally, it will work out, definitely. You can feel good, can't you? You can. If you want to, you can feel good. You don't have, the world doesn't have to make you feel good. You can feel good yourself without the world making you feel good. So if you make yourself feel good and at peace and know that everything is abundance and everything will work out, it will definitely work out.
Bado sijakupata. Sijakupata bado. Mahali penye hatupatani ni hapa kwa kuna mtu umeniambia one, lazima wewe kwanza ukuwe umebelieve.
Where? Yeah.
Lazima hiyo belief kwanza itoke ndani yako. Sasa kuna hao watu like ye alianza tu kitu lakini ye mwenyewe hata hakuanga na believe hii kitu itawaka. Then all of a sudden hii kitu imewaka. Okay, kuna watu wao kuwa surprised kwa biz. Umeanza biashara, biashara yenyewe hata inakusurprise. Unapata msee anakuambia, "Imagine hata mimi sikuanga naona hii biashara ikifika hapa. Nilianza ka okay, kuna wale watu wanatumianga word ya 'nilianza kama jokes." Umesikia?
Yeah.
Nilianza kama jokes. Hata sikudhani inaweza fika hapa. So ni belief gani hiyo yenye ina generate msee kufika to the top? Na kuna mwingine alianza na ile belief ya hii kitu itawaka na maybe haijawaka. Okay, kuna watu wamekuwa walianza na hiyo belief ya itawaka na haijawaka. Na kuna wenye walianza akidhani ni jokes lakini ikawaka.
So This is something else you should know about the universe. If you want something so bad, it will be harder and harder for you to get it. Huyo jamaa, like vile tu umesema, alianza kama jokes. He wasn't so attached to it. That's where the law of detachment comes in. You should be detached to your goal. Don't be so attached to it. Be detached. Achana nayo. Be good with it and good without it at the same time. Angalia, kuna ule dem mwenye alikuwa anaringa sana mtaa yenu. Alikuwa anajiona mali safi hadi kuna time hadi salamu hapeani. Once umeanza kuignore huyo dem, like you don't mind her, you don't even look at her, you don't even search for her, that is the point that girl will come looking for you. Ushajiuliza kwa nini? And it does not only apply to girls, it applies to everything in life. Hiyo time unataka do sana haikujangi, but senye hauna hata ufikiri kuhusu do, unaishi tu maisha yako, inakujanga out of nowhere. That's where the law of detachment comes. When you detach yourself from your goal and be at peace, be at peace without having it, and be at peace with having it at the same time. Be good with it and good without it. It will definitely come to you.
Nimekupata. Hapo nimekupata.
Yeah.
So as a youngster, ni nini mavijana wanahitaji kudo ku make sure mtu anaweza, sababu wengi wanatamani, lakini sasa kugoja, unaget, sababu sasa unajua, okay, umesema siku moja itakam, maybe not today, maybe not tomorrow.
Yeah. Yeah.
Na sasa huu msee anahitaji hii kitu i work out, sababu at the end of the day maisha inahitaji kuendelea. Na tena umesema inaweza kosa kukaa saa hii na ikuje in the next life.
Sijasema hivyo.
Okay, umesema ile kitu yenye unafuata, tuseme kama saa hii, si kuna watu wanaworkia goal na wanaenda kudedi kabla hata wajafanya nini goals zao na wako na beliefs.
Yeah, ni kweli. Ni kweli.
So watu kama hao nao tutaweka wapi?
As in, they passed away without achieving their goals.
Na walikuanga na jitahidi, walikuanga na ile nini yote, ile mindset yote ya
Those guys, lazima kuna mistake walikuwa wamefanya.
kama iji.
Either they wanted that thing so bad. You should not want it so bad. Because once you want it so bad, the universe will know that you lack. You're in a state of lack. And once you're in a state of lack, more lack will appear in your life. It all begins with the internal state. So huyo jamaa alikufa without achieving his dreams, lazima alikuwa in a state of lack. Or he wanted that thing so bad.
So unatry kuniambia kwa hii maisha destiny imetengenezwa design ufai kumove kabla hujapata chenye ulikuwa unafaa kupata.
What do you mean?
Like destiny yako ni lazima utapata chenye ulikuwa unaworkia before ukufe.
Yeah, you are meant to live your best full life. You are meant to achieve your dreams. Everything that you work on, you are meant to achieve it. And there is no such thing as fate.
Unless
Fate does not exist. You write your own fate.
So tukikuja kwa hapo sasa penye umesema about your own fate, kuna swali nataka nikuulize.
Yeah.
Ile time yenye we mwenyewe umefanya makosa ama umesema kuna God, eh? Si ndio?
Yeah.
Haya, so God anakuanga amejua maisha yetu kutoka tukiwa watoi, kutoka uzaliwe hadi siku utanini.
Yeah. Yeah.
God ndiye hupanga mpango ya binadamu.
Mpango ya binadamu. Do you know your God yourself? It's in the Bible. Don't you know that ye are gods?
There's a verse like that. I'll put it there. Nitawekea.
So swali yangu ni
So you and God are one. You are part of God. And once you connect with your God side, God gives you the script of life. Yes, it's true. God knows your life from the beginning to the end. And he has a script. But once you realize you are God yourself, you already have the script.
So unaweza surprise God.
To surprise God, what do you mean?
Unaweza fanya kitu usurprise God, like haikuanga kwa mpango ya God.
I did not mean like that.
Ni swali nimeuliza. Hiyo ni swali nimeuliza.
Okay. You cannot surprise God because you are God yourself.
E.g. Hatuseme like msee ameua.
Yeah.
So ilikuwa kwa plan, ilikuwa kwa script, atakuja kufanya kitu kama hiyo.
Yeah.
So then basi si makosa.
Yeah.
Do you really think ni makosa?
That's why I told you right and wrong does not exist. What exists is karma. Actually, that is a very good point. God knew you before you were born. Na ukakuja kuua jamaa. Mbona akutese na alijua? Na alijua utaua jamaa, si ndio?
Yeah, hiyo ndo swali sasa.
So hiyo huyu jamaa atapitia shida. Kenye atapitia ni karma. Lazima atalipa in karma.
Lakini kama ilikuwanga mpango ya God, then that's not wrong, sababu kitu ya kwanza hauwezi fanya nini against God.
Yeah. Yeah. Yes, right and wrong does not exist.
Ya, hapo kidogo kuna kizungumkuti.
Duality. Duality exist. What exists is one power, which is God consciousness, Christ consciousness. That is one power that exists. There's no devil, there's no God, there's only God, one God.
So God anaweza kuumba ukuje uue.
Yeah, God can create you to come and kill.
And at the same time bado utakuja kufanya nini?
That is your God. We are all gods. So your God created you to come and kill. Because hakuna mtu atakuforce uende uue. You have that. You know, killing is a passion. The serial killers have a passion of killing. So they internally want to kill.
Na umesema si wrong. Na umesema si wrong.
Yes, it is not wrong. They internally want to kill. That is what satisfies them, killing. Na kuna ule mwenye maybe akona ile satisfaction ya body count. So that guy will go and fuck around, increase body count yake. That is a win for him. That is his passion.
Na bado si wrong.
Na kuna ule jamaa akona passion ya to increase his income. Unapata huyo jamaa alianza na $1 million. Anafika $5 million. That is his passion.
So
So what I'll tell you is everyone lives according to what they know they are right. And that is their God. Everyone is a god of himself. We are all part of one source, but everyone is a god of himself.
na umesema hakuna mtu mwenye anajajiwa sababu ya chenye anafanya. So si basi dunia itakuwa nini sana, kumaanisha hakuna mtu mwenye anakosea, si wote.
Yes, there's no one who is right. Everyone is right and everyone is wrong at the same time. What exists is karma. Nilisema karma ina exist. Ukifanya hii kuna hii consequence. Ukifanya hii kuna hii consequence. Karma is what exists.
So hapo ndipo unaambiwa mazuri yanalipa mazuri.
Karma can, there's good karma and bad karma. For example, the good karma can come in this way. You bought a male sheep and a female sheep, but your intention was to multiply them. So you put in the work of feeding them, taking care of them. So your good karma will come. They will multiply because you already put in the work. So the consequence of putting in the work is the sheep multiplying. The consequence of Maybe stealing, you can lose something of yourself, or something bad happens to your business. As in, karma can come in a good way. Karma can come in a good way or a bad way, according to the thing that you did. So if you did something that you know it is bad to you, it will reciprocate with time. So ukifanya kitu mbaya itakukujia in one way or another. Ukifanya kitu mzuri itakukujia in one way or another. So huyo jamaa mwenye ana put in the work, lazima kuna siku itakam kupay off because there's a consequence.
So na wale watu, okay, umesema maisha ina rotate, eh? Maisha ni kama nini.
Yeah,
So ukidedi unaenda wapi? Watu wakidedi wanaenda wapi?
ukidedi.
Eh?
So when you die, what you leave is your body, but your spirit never dies.
Okay.
Yeah. So your spirit gets reincarnated again.
Unazaliwa tena.
Yeah. So jamaa anaweza kuwa alizaliwa Kenya, adedi ajikute, tuseme ajikute Bangladesh, nacheki
Atakuwa the same same person.
hata kuwa the same same person.
Anaweza jikumbuka.
Kuna some way wanasema you can remember yourself through meditation. Meditation is going within, connecting with your inner spirit. There's some way you can remember yourself, but not in detail. There's some way you can remember yourself. There are some people who have reached that point. Hata wewe kuna time unafanyanga kitu unasema it's like I've experienced a situation like this. Maybe that thing happened in your previous life. Or maybe you have a glimpse of your future and you think that that thing has already occurred in your life.
Na wale watu wenye wao husema wanaona spirits, like unaweza kuwa unaona spirit ya msee.
Yeah, there are people who can do that.
So sasa hiyo spirit ni ya mtu mwenye yuko ama amerudi?
Inaweza kuwa mtu he was not sucked back to source yet. He's still here. Maybe after amekufa akaonekana, si ndio? Maybe he had not yet. Najua wanasemanga after umekufa, you don't go straight to reincarnation. There's some work you have to complete before uende in the spirit world. Yeah, so after umemalizana na hiyo era in the spirit world, maybe there's a spirit assigned to you right now ikuguide in life. Yeah, hizo ndo kazi kama hizo after you die. So after that work is gone, maybe you reincarnate or go back to source.
Haya, na tukikuja kwa hizi kabila kama Wajaka, unapata wanakuambia unaweza enda kwa mazishi, sijui mwenye anaenda kuzikwa afanye nini,
Ah, anakataa kwenda.
anakataa kwenda, sijui mara sijui kichwa ikiangalishwa na huko anaenda. How does that happen?
It is a spiritual battle. Yeah, it exists.
So iko.
Yeah, but for you to experience it, you have to believe it exists.
So Wajaka wanapata vitu kama hizo sababu wana believe ziko,
Yeah.
ndio maana haziko kwa nini zingine.
Yeah, that's why ziko kwa other cultures, because hao watu wamebelieve to the point that huwezi waambia shit, wanajua hiyo ni fact, lazima i happen. That's why unasikianga mjaka alisema azikwe hii part. If kuende vibaya akose kuzikwa hiyo part, something will happen. Something spiritual will happen.
So hiyo ni believe.
Yes, and they believe in it.
Haya, so the same same thing ina happen kwa wachawi.
Yeah,
Wachawi wanawakaje?
they work through the spirit. They have to believe first that it will work, for it to work. And they have to put all their focus Wachawi wanakuanga na focus, a very strong focus. So maybe ukidai kuroga mtu, lazima mchawi akuitishe either picha or an item of that guy, si ndio? And once they do that, they have to put that thing in their altar and put all the focus and the energy to that thing, either to bring an attack or a blessing. So they have to focus and believe that it will happen. Because if they don't believe, it won't work. They operate on using the mind. The mind is the base power of the world. The mind. Mind and matter are one.
So unataka kuniambia sisi tunakosa kumanage hizi vitu sababu ya kukosa tu kubelieve?
Yeah, you have to start in the mind. Nakwambia saa hii tukifikiria kuna mtu atakam kunoki door saa hii, saa hii, saa hii as we speak, na to believe with focus. First of all, you have to emotionally charge that thought. If you emotionally charge that thought, it enters your mind completely na itatoka. If you do that, kuna mtu atakuja na atanoki mlango out of nowhere right now. We have to believe first.
So doubt ndio yule ta nini?
Yeah, once you doubt, ni hivyo. Doubt now is where the devil comes. That's where you create your doubt. Ukientertain your doubt, you have created a devil for yourself. So huyo jamaa, sema jamaa ana put in work na hazikuji results hazikuji, lazima akuwe ameentertain a doubt thought, and that doubt thought brings an evidence of doubt into their lives. Tuseme yeye ni content creator na kuna doubt, ataanza kuona maybe views hazikam, si ndio? Hapati clients, video zake haziwatchiwi, acheki. Yeah.
Lakini bado kuna, okay, tukuja kwa ma content creator sasa.
Yeah.
Kuna mavijana wanajituma lakini bado IGP. Unapata msee akwambia mi nilijituma nikajituma hadi nikaona wacha kwanza nitry kitu ingine. Okay, kuna watu wako na fit, kuna watu wako na nini ya kitu fulani. Okay, kama vile kuna biangwa vile wasikianga mtu amesema aje, tuseme sahi kama TikTok, eh. Kuna msee anakuambianga, mi niliangalia nikaona hii kitu ni kama si nini yangu. Like ni kama hii iko na wenyewe bas. Kuna mtu anasemanga iko na wenyewe like si nini yangu.
Nobody is special and nobody is different. You are all equal. Maybe huyo jamaa mwenye anaambia hivyo, huyo jamaa amekuwa akiput in the work bila kuquit. What happens ni kuna two different people. Kuna mwenye anafanya hiyo content juu ya do na mwingine anafanya juu ya passion. Unaona nani ata make it? Mwenye ako na passion ama wa do?
Passion.
Wa passion. Juu jamaa hata mind about the time. Ako okay. Like vile tu nilikwambia, when you need something the most, it never comes. You have to detach yourself from it. So huyu jamaa wa passion hata jali ati hiyo kitu ita work out ama haita work out. Ako okay with it because he's doing it out of passion. That thing that he's doing inamletea happiness kwake. So you have to find something that brings you happiness. Huyo jamaa mwenye ameamua kuquit anafaa atafute kitu itampea happiness akiifanya, na atakuwa kitu hiyo kitu ako okay bila kulipwa kuifanya. Once amepata hiyo kitu akiifanya ita go through.
Lakini unajua percentage ya watu wengi pia unapata kama content creation, eh? Saa hii percentage ya watu wengi wakiingia kwa content nini creation, hata kama ni passion, wengi wanaingia sababu wanafeel inalipa. Sababu najua content creation huwezi niambia ni hobby.
Yeah.
Unaona? Sababu one, inahitaji time na inahitaji pia capital. Inahitaji do pia kuifanya ni inahitaji time yako na inahitaji pia skills.
Yeah.
So hauwezi niambia hizi vitu zote una put kama hobby. Like tukiongelelea hobby tunaongelelea vitu kama kuswim, nini, vitu kama hizo zenye like unafanya hazihitaji nini mingi, wewe unafanya tu. Lakini sasa content creation tunaanza kutoka kwa kushoot. Huyu msee anaenda na shoot, maybe analipa msee mwenye anamsaidia kushoot, analipa msee wa kumueditia. Kutoka hapo bado ame create time yake kukuja kushoot ile kitu, alafu akuja ifanye nini, hata kama ni passion bado huoni kuna mahali unaweza fika hii kitu uend up ku give up. Hata kama unaipenda, hata kama ulikuwa unaona yenye sometimes unapata hata kama ni comedy unado, unapata watu wengine pia mlianza nao the same same time, lakini wao mambo zao zinaenda fiti.
You must. Well, the last part that you said, unapata mtu mlianza pamoja na unapata ako ahead of you. So what I'll advise you, huyu jamaa ako wapi? Instagram, unfollow them right now. Ako TikTok, unfollow them right now. You should live your own life. It should be you against you. Always you against you. Hapo tumemalizana. Kuna unasema unafanya hii kitu na hai work out. You've already put in the work, umelipa watu nini, but are you really passionate about this thing?
Passion iko.
Because passion cannot make you give up. It can never make you give up, no matter what. And if it makes you give up, change it to a thing that you are more flexible with. Kuna watu hawana talent na kuna watu hawana hobbies, but huyo mtu unapata maybe is good in storytelling, atachukua tu simu aanze kuwapea story. Or another guy starts to get good in a skill like video editing. Akiget good in that skill, the passion develops. How do you feel when you do something that you know very well about? Seme any topic, you're very good in that topic and you have details about that topic and you do it perfectly. How do you feel? You feel a joy that comes from your heart because hii kitu unajua I'm very good at it. Inakupeanga that joy. Una feel ni kama umeachieve kitu. So you should chase that passion. That passion is equal to the person that believes in himself. It is equal to that, and it will pull you to your destiny.
So na wale watu wenye unapatanga, kuna mtu mwenye anakujanga kama kwa TikTok, eh?
Yeah.
Anakuja ameweka vida moja, vida imeenda. So kutoka hapo unapata hata kwanga okay, umepatana na cases za watu wenye wanatengeneza video, lakini ile video hata hakuanga afikiria ita trend. All of a sudden ina trend, alafu inakaa ni kama sasa ile ndio content yake. Na kuna mwenye sasa ile ndio content alianza nayo, lakini ilikataa kusonga. In fact hata ukiangalia quality na kila kitu, wana do poa kuliko huyu. Unaona, huyu ana do poa, huyu amekalia nini yake chini, lakini huyu hata kwa quality hakuna. Akikuja ni nini, akikuja ni content, yani anapiga tu zinaenda.
Naona kitu nililearn kutoka nianze content creation ni kitu moja. Kubeat game, you have to be better than the gurus. Tuseme, for example, let's take this podcast for example. If you want to be good in podcasts, unafaa kuwa unacheki what Joe Rogan does, watu kao the big men in the industry. Kuna podcast ya watu kama wanaitwa Bad Friends. Unafaa kuwa unawatch watu kao and then you take note And ask yourself, how will I beat these guys? How will I be better than them? What topics do they use? And how can I use these topics better than them? Na ukifanya hivyo, you'll be a successful person. Utajipata hadi una compete nao kule juu, ama ujipate you are better than them.
So kwa maisha kuna bahati poa, like kuna watu tu wako na luck, kuna watu wako na bahati mzuri, like mi niko tu yani, kuna wale watu wanaambiangwa huyu msee anakuanga na bahati poa, like anafanya tu vitu na yuko serious na zina make, na kuna watu wana bahati mbaya.
Actually, I came across a video recommendation YouTube ikisema, ilikuwa inaongelelea dumb people make the most money. Dumb people, watu wajinga. Hao watu if you study them, they do that thing for fun. Hawafanyangi wakiwa serious. Hiyo si kama ule mtu anafanya ndo alipe rent. Nacheki, they do it for fun. Mi nakwambia hiyo kitu kama unafanya out of fun, kucheza tu nayo, as in hautafuti pesa hapo, unacheza tu nayo, ma opportunities you come, ma opportunities za do business deals zinakam. So hao watu lazima wanaifanya out of fun, as in they were not serious about it, ama they were trying a new thing na ika work out with their first video. As in hawakuwa so, you should not be so attached to the results. Unaona, ukiwa attached to the results, ati unasema mi nataka a million views, bro, utasuffer bro. Detach yourself na utaona like udetach yourself from the results. Be free, be good with it and good without it. It will come when you least expect it. Hata watu wengi wanasema right when I least expected, pesa ziliingia my bank account, ama right when I least expected, my videos blew up. As in hauko unafikiria,
Sure.
as in you are not thinking about it. That means you are good with it and good without it. Ukifika hiyo point, you are good with it and good without it, everything works out. As in hata YouTube kama haitanilipa leo, ama hata like a year later, I'll be okay, I'll be good, nita survive. Na ikinilipa pia, I'll be okay.
So ni kumaanisha umekubaliana na mimi kuna watu
Eh, nimekubali.
wako na bahati. Like kuna watu wao try vitu na zina work.
It is not luck. Nimekuexplainia aje. Hiyo jamaa alifanya tu for fun. Hakuwa serious. Hiyo jamaa hategemei hiyo kitu imlipie rent. Alifanya out of fun. He did not expect anything out of it.
Lakini akapata imewaka.
Eh, hiyo si bahati. Hata wewe unaweza fanya something out of fun. For example, uamue utoke kwa hii podcast uanze kufilm about cars maybe. Tuseme umenunua Porsche GTRS, uanze kuirecord and your first video blow ups. Na ulifanya tu out of fun. Huko unaona kaa ita work out. Or hata uko na, tuseme uko na goals yoyote about it. You just did it out of fun. Ushaisikia wase wakisema you should lower your expectations?
Yeah.
As in hufai kuwa na expectations zozote in life. Unafaa kuwa tu free from anything. You should not expect anything. Just be comfortable hivyo without anything.
Lakini nayo sasa tukisema hivyo, si I think expectations ndizo zinafanyanga mtu atry kupush goal yake to a higher place.
Yeah. So hapo ndo unaonanga msee ana give up after a year. Juu ako na hiyo, anataka hiyo expectation ikam. Najua humans kuna sijui ni habit ama nini, tunatakanga kitu iwork out haraka. So unapata jamaa ameanza channel na anataka aanze kulipwa in 3 months. Hiyo expectation, hiyo goal yenye anataka ihappen sana sana.
Ako so attached to it to the point that hiyo goal inamtorture. So ukidetach kutokana na hiyo goal yenye unataka kuwa nayo. Mi sijasema usikuwe na goals. Kuna mahali unataka kuwa. We usiset an exact number. Just get better and better every day. Hivyo ndio ndakwambia. Get better and better every day. Jana ulikuwa aje? Ulikuwa na this amount of followers. Get better than your previous person, your previous self. Yeah. As in, it is you versus you. Ikuwe hivyo.
So kwa maisha hufai kukuwa na competition, hufai kucompete na wengine.
Yeah. Usikuwe na compete na
Lakini kuna watu wanasemanga ukiangalia watu wengine vile wanadu, like unajipush. Unajipush like kwa maisha kunafaa kukua competition inafaa kukubalika ndio watu wengine wapushiwe mbele. Like sababu ukisema kama sahii wewe uta compete na watu wengine ni kumaanisha nini yako, yani bar yako utaikeep to the same same place, unafikiri uko sawa.
I did not mean that. Haukusikia point yangu. Point yangu, I said get better and better every day, si ndio? You're better than who you are yesterday, si ndio? Najua ukicompare mse ako better kuliko vile alikuwa jana na mse ameset goal ama ameset competition, najua kuna a point huyo jamaa mwenye ako better than what he was yesterday atakuja kupita. Tuseme wewe unataka kuwa like, tuseme as a YouTuber ako na million subscribers, unataka compete na yeye umpite. Sasa niambie huyu jamaa mwenye hana goals but is getting better than what he was yesterday. Tuseme alikuwa na 500 subs, the next day hivyo hivyo anaenda akiongezea, kutafika point atapita hata huyo competitor wako, because huyo jamaa is better than himself, better than who he was yesterday.
Ana compete na nini yake mwenyewe.
Yeah. But wewe umejiwekea limit. Naona hiyo competition inakuwekeanga limit. Unatakanga tu hiyo 1 million subs ati upite hiyo jamaa. Hiyo kwanza inakuwekeanga limit. Usiwahi compete na msee yote. Compete na wewe peke yako. Compete with yourself. Angalia the greatest man in the world. Elon Musk alikuwa na competitor? Z. Jeffrey Bezos alikuwa na competitor? Z. Zuckerberg alikuwa na competitor? Z. Au majamaa that were trying to get better and better every day. Getting better and better every day will make you great among all men. Itakufanya great hata kuliko wenye wana compete, hata kuliko wenye wameset goals. Get better and better every day. Kuwa better kuliko huyo jamaa ulikuwa jana.
So achievement kwa maisha kila kitu ni mindset. Vile umekeep akili yako sahi ukisema, so does it mean ukifocus sahi useme kuna nini fulani unataka kuachieve by next month na ukeep mind yako hapo, itakuwa possible?
Itakuwa possible. Kitu ya kwanza.
Ama kuna maybe kuna over expectations, like tunaweza kuwa tunaongelelea saa hii hauna kitu na sasa unataka kufocus, utapata utakuwa na kitu iko worth mita 5 by maybe next month. Ni possible ama?